Ya Hannanu tamannaita bil minna wal minna fi minna minnatuka ya Mannanu. Ya Razzaqu tarazaqta birrizqi warrizqi fi rizqu rizqika ya Razzaqu. Nashhaduhu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa mahu adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. Fajazahumullahu khaira ma jaza bihi nabiyyun an ummatihi wa rasulun an qaumi. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala habibina al-mustafana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wasmuhu Shaybatul Hamdi humidat khisaluhu saniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba wingi wa rehma na amani zimuendee kiongozi wetu wa umma, kiongozi ambaye ni mtume wake wa mwisho, ambaye ni mtume wetu na si mwingine Bwana Mtume Muhammad, mtume ambayo kwetu sisi ni fahari yetu, ndiyo neema kwetu, ndiyo kheri kwetu, ndiyo kuokoka kwetu, sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia ndio sababu ya Allah kutuvumilia ya yale yote mabaya tunayoyafanya bila kutuangamiza, kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka stajibu amina. Laiti kungekosekana uwepo wa neema ya Bwana Mtume Muhammad, basi sisi tusingekuwepo, na wala hivyo ambavyo vilitakiwa kubaki visingebakia, angebakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa rehema na amani na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad, na kwa sababu Mwenyezi Mungu amemfanya mtume kuwa ndio mtume wake wa mwisho, basi sisi tumepata huruma wa yote tunayoyafanya, tukahurumiwa, tukafanywa subira. Ndipo alivyozungumza katika Qur'ani, fabi ayi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultani fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani. Hii yote ni uvumilivu wa sisi wa maovu yetu, kwamba ni fanyeni mnayotaka, lakini nyinyi nawasubiri hapa, kana kwamba wewe una mfugo wako ndani wa kuku umemfungulia nje, yeye anajihisi kwamba wewe huwezi kumpata hata umkimbize vipi, lakini kumbe wewe unamsubiri jioni tu, kukicha jua likizama mwenyewe anaingia ndani na unamkamata. Ndivyo hivyo tulivyo sisi kwa Allah. Ndugu waumini, awali ya yote nitoe shukurani. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Shekhe wa kata hii ya Kiburugwa kwa fikira yake njema, yeye pamoja na baraza lake, yeye pamoja na halmashauri yake, kwa kufikiria kuandaa muhadhara huu, muhadhara ambao wale wanaojitambua basi wameandaa mihadhara sehemu mbalimbali. Mtume amesema, man arafa makanahu fakad naja. Shekhe ilo ameliona kwamba nafasi yangu mimi nani, jamii inanitaka nifanye nini? Kwa kuliona hilo, Shekhe akafikiri pamoja na baraza lake, akaamua kuwashirikisha na waumini kwamba ipo haja ya mgeni huyu anaokuja mbele yetu tumpokee. Na hii ndio sifa ya waumini. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaiamini siku ya mwisho, moja ya sifa yao hao waumini, falyukrimu dhaifahu, wawe na tabia ya kumkirimu mgeni. Sasa ugeni huko wa njia nyingi, wa namna nyingi, lakini ugeni tunaokusudia hapa ambao sisi tumeandaa takrima hii ya kumkaribisha mgeni wetu si mwingine mgeni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu ndo mgeni ambao sisi imetupasa na tumeacha mambo yetu tukakusanyika hapa kwa ajili ya kumpokea mgeni huyu. Sasa kwa kuwa sifa yetu tunamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, tukaamua tufanye takrima na mapokezi ya kumpokea mgeni huyu. Hilo shekhe na baraza lako, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie kila la kheri. Lakini maudhui kama alivyoihudhurisha Mheshimiwa Katibu Shekhe Tunda, ambaye ndio mratibu mkuu wa jambo hili mpaka tunafika hapa, maudhui kwamba kufahamu hukumu za funga. Ziko nyingi sana hukumu za funga, na kwa sababu tunakusudia kumpokea mgeni, moja ya maandalizi yetu ya sisi kuyaandaa kumpokea mgeni huyo ni sisi kufahamu hukumu mbalimbali za funga hii. Japokuwa muda haututoshi na wala nafasi ya kueleza yote haitoshi, lakini kwa mukhtasari tunapaswa tufahamu kwamba tufahamu hukumu mbalimbali. Lakini sisi ni watu wa tasawuf. Sisi tulio wengi, asilimia kubwa walioliandaa jambo hili kuanzia hapa na nje, basi wengi wao wanajinasibu wao ni watu wa tasawuf. Na kama ni watu wa tasawuf, yapo maandalizi pia ya kumpokea mgeni kama huyu. Kwani watu wa tasawufu wamesemaje kuhusiana na mgeni mkubwa kama huyu na mapokezi yake? Watu wa tasawufi wameyazungumzaje? Imamu Malik radhiallahu anhu aliwahi kusikika akisema, man tasawwafa walam yatafaqaha faqad tazandaqa, waman tafaqaha walam yatasawwafa faqad tafassaqa, waman jamaa bainahuma faqad tahaqqaqa. Na hili ndilo ambalo kubwa limetufanya sisi tukusudie kukusanyika katika kikazi hichi. Lengo ni kupata uhakika wa namna gani mgeni huyo anaokuja na funga zetu, uhakika wake ukoje. Na utapata uhakika ikiwa utafahamu vitu vitakavyokufanya wewe funga yako vinaharibu. Ukivifahamu vitu hivyo, maana yake wewe utakuwa unajichunga vizuri na utakuwa wewe unafunga funga yako kwa uhakika. Ukisoma katika kitabu Sirrul Asrari fi Mudhharil Anwari, watu wa tasawuf, Sheikh Abdul Qadir Jilani Quddisa Allahu sirrahu al-Aziz, wakati anaielezea funga ya twarika, funga ya watu wa tasawufi. Manake hapo mfahamu tuna funga za namna hizi mbili. Kuna funga ya kisheria ambayo hii tunaisubiri na ina muda maalum, mwezi mmoja tu inaondoka mpaka mwakani. Lakini tuna funga ya kitwarika ambayo ndiyo ya tasawufu. Sasa mimi kutokana na muda nitadonoa kwa uchache sana Japo tujue kwani funga ya twarika ikoje na funga ya sheria ikoje. Moja katika wasemaji aliwahi kusikika akisema katika ile faslu alfaslu sabiu ashara fi bayani somu shari'ati wa tariqa, kipengele kifungu cha 7 ambacho hicho kifungu kidambainisha funga ya sheria na funga ya tariqa. Haya ni mambo muhimu sana sisi tuyafahamu tukiwa tunajinasibu sisi ni watu wa tasawuf. Itakuwa vibaya na aibu mtu wa tasawuf hauijui funga ya tasawuf ambayo ndio unatakiwa udumu nayo kila siku kabla ya funga hiyo ya sheria. Sheikh Abdul Qadir Jilani Quddisallahu sirrahu al-Aziz amesikika akisema amma saumu shari'atin, ama ile funga ya kisheria ambayo yeye ameizungumzia katika funga hiyo, yeye anasema fahuwa ayamsaka, anatakiwa huyo mtu ajiziwie. Fahuwa ayamsaka anil maakulati wal mashrubati. Funga ya sheria inamtaka mtu ajiziwie miongoni mwa vyakula na vinywaji. Na hii ni kawaida, tunafahamu funga hii kubwa ni kwamba sisi tunatakiwa tujiziwie kula na kunywa. Tena min jamii a'dha'ihi wa anil wika'i fi nahari, na kujiziwia na kuingilia katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii funga ya sheria kwa ufupi, kwa kuwa nitarudi katika funga hiyo ya sheria, tunakusudia tuielezee kwa ufupi sana funga ya twarika. Akasema wa amma saumu tariqatin, ama ile funga ya twarika, fahuwa an yamsaka jami'u a'dha'ihi 'anil mahrumat wal manahi. Funga ya twarika inakutaka kila siku wewe ujiziwie jamii a'dha'ihi, viungo vyako vyote uviziwie. Na mambo gani? Anil mahrumati, na mambo yale yaliyoharamishwa. Hii ndio funga ya twarika ambayo inakutaka kila siku wewe ujiziwie viungo vyako na mambo yote ya haramu, wal manahi kal ujubi, na yale yote yaliyokatazwa kama vile kujiona. Mtu wa twarika hatakiwi kujiona kwenye maisha yako yote. Hii ndio katika sehemu ya funga ya twarika. Je, sisi kama watu wa tasawuf, watu wa twarika, tunadumu nayo haya mambo kila siku? Na kule kudumu nayo haya mambo, maana yake sisi tunakuwa tumefunga. Wa ghairi dhahira, na yale mambo mengine ya nje, wa batina na ndani. Mtu wa twarika anatakiwa ajiziwie mambo ya nje, yale maovu yote hatakiwi kuonekana anayafanya, lakini pia wabatinan, na mambo ya ndani ambayo hayo ya ndani ni siri yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunadumu nayo hayo kabla hatujampokea mgeni huyu, na kama hayo tunakuwa tunadumu nayo, mgeni anayekuja tutakuwa tunamuelewa kwamba mgeni huyu anatutaka nini sisi. Kinyume chake kwamba kama hatuyafanya haya ambayo sisi kila siku ya Mungu ila yaumil liqa tunatakiwa tujiepushe na yale maovu yote, Kuanzia viungo vyetu hatufanyi haya, maana yake huyu mgeni anaokuja kwetu sisi tutakuwa bado hatuwezi kumfahamu anatutaka nini. Je, tutabadilika? Huenda mgeni huyu akaja na akatuacha kama alivyotuacha, akaondoka akatuacha vile vile ambavyo sisi tumezoea kuishi, kwa sababu hatujikingi na wala hatujihifadhi na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tujihifadhi kila siku, kila hin. Kisha akasema fa idha fa'ala shay'a min hadhihi al-af'ali allati dhakarnaha batala sawmu tariqa, akiyafanya haya ambayo sisi tumeyataja, kujiziwia na kujiona, kuyaacha mambo yale ya haramu, kuacha ujub, basi anasema akikosa kuyaacha haya, batalat sawmu tariqa, funga yake ya twarika itakuwa imebatilika. Fasawmu shari'atin muaqqatun, kwani funga ya sheria ina muda maalumu. Wa sawmu tariqatin muabadu, na funga ya twarika ni ya milele, yani ya muda wote. Je, sisi ya muda wote tunadumu nayo? Kabla ya huyu mgeni ambaye sisi tunataraji kumpokea muda si mrefu kuanzia sasa, tumejipangaje? Ndio maana akasema rubba swaima, huenda mfungaji laisa lahu min saumihi ila aljui wal atash. Kama hatukuyafanya haya ya twarika tukajiandaa, inaweza ikawa wewe mgeni anakuja, ndo akasema rubba swaima, huenda ikawa yule mfungaji akawa amefunga, alafu laisa lahu, akawa yeye funga yake yani min aljui wal atash, kashinda na njaa tu na kiu. Kwa sababu gani? Hakuwa yeye mwenye kudumu muda wote. Ile funga ya twarika ya tasawuf ya kila siku ambayo yeye anatakiwa awe nayo, yeye hakuifuata ile. Kwa hiyo kwa kuja mgeni huyu na wewe ukajiingiza katika wao, mwisho wa siku ukajikuta wewe ruba swaima thumma laisa lahu min sawmihi ila aljui wal atash fadhalika qila, hivyo basi kukasemakana kama saimu muftara, wangapi wangapi tunawaona wamefunga lakini wanakula. Yani mara ngapi? Kam inakuja mara mbili. Kam unaweza ukasema ngapi, lakini kam wengi tunawaona katika funga zao. Kam man saimu muftara, wangapi wangapi wanafunga lakini wanakula tu. Wa kam min muftaran saimun, na wangapi wangapi wanaonekana wanakula lakini wamefunga. Ndio watu wa tasawufu, unaweza ukawaona wanakula lakini wao wamefunga, wamejiziwia na matamanio, viungo vyao wameziziwia na kufanya maasi. Wewe unakuwa umefunga japokuwa unakula. Kwa mujibu watu wa tasawuf, ay yamsaka a'dha'ihi 'anil manahi wa idha'i nasi. Funga ya watu wa twarika ni kujiziwia kuwaudhi watu. Wewe kwenye jamii yako sio kero. Jiangalie mwenyewe katika jamii unayoishi, na wewe ndio unajinasibu mtu wa tasawuf. Wewe hauko katika sehemu ya kero kwenye jamii yako. Wa idha'i nasi biljawarihi, na kujiziwia kuwaudhi watu kutokana na viungo vyako. Wewe hauko katika sehemu hiyo katika jamii yako unayoishi nayo. Ukiweza kujiziwia kutokuwa hivyo, maana yake mgeni huyu anaokuja wa mwezi mtukufu wa Ramadhani utampokea katika mapokezi yenye uweledi na kutafahamu nini mgeni huyu anatutaka. Kama qala Allahu Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, asawmu li wa ana ajizi bihi, funga ni yangu mimi na mimi ndiyo mlipaji wa funga hiyo, kana kwamba matendo mengine yote yaliyokuwepo mlipaji mwingine. Lakini hapa Allah kutokana na ukubwa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani akasema asaumu li wa ana ajizi bihi, funga ni yangu mimi na mimi ndiyo mlipaji. Yani kana kwamba pia malipo ya funga kuyatangaza kwamba ukifunga nitakupa pepo, kana kwamba kaficha malipo ya funga kutokana na uzito wa funga, kwa sababu funga siru bainaka wa baina Allah, funga ni siri yako wewe na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana yake malipo yake Allah ameahidi makubwa zaidi ikiwa utatekeleza na kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka ujiepushe. Kwa ufupi, hiyo ndiyo funga ya kitwarika, na ningeomba kwa ufupi pia tuingie katika funga ya kitwarika ambayo hiyo sasa itatunasibu na kuyafahamu baadhi ya maswali mafupi itakayokuja kwa njia ya maswali na majibu, ambayo mambo mengi sana sisi yanatupiga chenga kuyafahamu. Utakuta mtu mwezi unakuja huu, mtu anaanza kuuma vidonda vya tumbo. Mwezi unakuja huu, mtu anaanza tayari kuleta visingizio mbalimbali. Yeye ni mgeni anakuja, badala ya kuwa ujiandae kumpokea kwa namna mzuri, wewe ndio unaanza vikwazo vya kuto kumpokea. Qalu inna lillahi. Sasa watu wa aina hiyo katika sheria amesema ikitokea sasa mtu idha usiba shakhsu maradhu, inawezekana mgeni anakuja lakini ikamkuta miongoni wetu sisi mtu ana maradhi, mgonjwa. Sasa anaelezea idha usiba shakhsun bimaradhin la yurja buruuhu madha yafalu fi sawmihi. Jengea swali hilo, ikiwa mtu yamemfika maradhi, maradhi ambayo la yurja buruuhu, hapatarajiwi kwenye maradhi hayo yeye kupona, na mgeni mtukufu wa Ramadhani ndio kashafika, madha yafalu saumihi, vipi afanye kuhusiana na hii funga yake? Haya ni katika mambo muhimu tuyafahamu. Jibu ni kama ifuatalo, akasema man ibtala, yoyote mwenye kupatwa mtihani wa maradhi. Man imekuja kwa nakira, man yoyote yule, lakini sharti awe Muislamu na muumini. Funga imemkuta hali ya kuwa yeye bimaradhi la yurija buruuhu, hapatarajiwe kwenye maradhi yake hayo yeye kupona. Walam yasum, na hakuweza yeye kufunga kutokana na maradhi hayo, fa alaihi it'amu miskin, basi juu yake mtu huyo alishe chakula masikini. Muddin tuamun, kibaba kimoja cha chakula, an kulli yaumin, kila siku, badalan an saumihi, badala ya kuwa sasa amekosa kufunga atoe kibaba kimoja. Sasa wewe utajiangalie, je, huyu mgeni anayokuja amekukuta ukiwa katika hali ya afya na uzima? Afya yako haitakufanya wewe ukashindwa kufunga? Na kama utashindwa kufunga, je, unajua hukumu yako? Hukumu yako naomba uibebe ndio hii. Kama huwezi kufunga, basi unatakiwa utoe kibaba kimoja cha chakula kuli yaumin. Qala Allahu Ta'ala, na hapo ushahidi wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amun miskin, na wale watu ambao wasioweza kufunga kwa sababu ya maradhi hayo, fidyatu ta'am, wanatakiwa watoe fidia ya chakula wawalishe maskini. Miongoni katika chakula akasema minal qamha au ruz, ngano au mchele, unaweza ukatoa iko badala ya kuwa wewe uwezi kufunga. Kisha mbele akasema tena ma hukumu siyamu likulli man maridun lisukarin walqabl wadhightin walkali walkarhatun, ni ipi hukumu ya mtu ambaye anaumwa kisukari?
Au walqalb, anaumwa ugonjwa wa ini, au anaumwa maradhi ya vidonda vya tumbo. Nini hukumu yake mtu huyu, afanyaje? Na nyinyi mnavyojua Ramadhani inaingia, basi watu wengi wataanza, shekhe bwana, vidonda vya tumbo bwana, shekhe bwana, natamani kufunga lakini vidonda vya tumbo, yani vimeanza baada ya kuja Ramadhani. Huu ni mtihani. Sasa hukumu yake ni nini kwa watu hawa? Sukari, vidonda vya tumbo, ini, waharumajara, nini hukumu yake? Akasema man ajaza minhum, yoyote mwenye kushindwa miongoni mwao hao, mgonjwa sukari hakuweza kufunga, mgonjwa wa vidonda vya tumbo hakuweza kufunga, mgonjwa sijui ini hakuweza kufunga, miongoni mwao hao hakuweza kufunga mutlaqan, moja kwa moja kwamba yeye hawezi. Nini afanye? Anasema fa aftara, anaruhusiwa kula ale, lakini kula kwake huko kutakuwa na sharti, wa alaihi fidyatun, na juu yake atatakiwa atoe fidia. Liqauli taala, kwa maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyosema, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, na wale ambao wasioweza kufunga kwa sababu hizo, basi watoe fidia ya chakula kuwapa maskini. Lakini mbele kuna option mbili. Akasema tena, wa amma man kana yastati'u siyam, ama yule ambaye anaweza kufunga, huyo huyo ana maradhi ya kisukari, ana maradhi ya vidonda vya tumbo, ana maradhi ya ini, wa harumajara. Lakini akasema wa amma man kana yastati'u siyam, ikiwa yule ambaye anaweza kufunga kutokana na maradhi hayo, lakini ufungaji wake fi baadhi ayami, baadhi tu ya nyakati, hawezi kufunga mwezi mzima. Fi baadhi ayami shahr duna al-ukhra, hawezi kumaliza mwezi mzima. Mtu wa kisukari inawezekana kwamba leo akafunga, kesho hakuweza, kesho kutwa akafunga mbili akafululiza, lakini kesho kutwa kila akijaribu ameshindwa, maradhi yake yamemzidia. Akakaa wiki, siku nyingine akafunga siku mbili, akijaribu tena akashindwa. Huyu wa namna hii, huyu hukumu yake inakuwaje? Anasema huyu fayasumu ma yastati'u, atafunga hivyo hivyo ambavyo yeye anaweza. Fayasumu ma yastati'u, atafunga kwa namna hiyo ambayo yeye anaweza. Ikiwa anaweza kufunga siku mbili, siku ya tatu anaumwa, basi afunge siku mbili. Ikiwa anaweza kufunga wiki, wiki inayofuata hawezi, afunge hivyo. Lakini zile siku ambazo zilizobakia, wayakidhi ba'da ramadhani al-ayami allati aftaraha, na atazilipa hizo siku ambazo yeye alikuwa ameacha kufunga baada ya maradhi au baada ya maradhi, baada ya hiyo Ramadhani kwisha, atalipa. Wala fidyatun alaihi, na hakutakuwa na fidia tena kwa mtu huyu ambaye anaweza kufunga leo, kesho hawezi kwa maradhi, kesho kutwa anafunga, kesho kutwa anaweza. Huyu kwenye hukumu ya fidia yupo muda wa kuwa yeye anaweza baadhi ya nyakati na masiku kufunga, isipokuwa huyu sharti namtaka Ramadhani ikiisha, zile siku atapiga hesabu kwamba mimi Ramadhani nimefunga siku ngapi? Siku 20, kuna siku 8 ngapi nimeshindwa, basi atalipa baada ya Ramadhani kuisha kwenye zile. Lakini kwenye upande wa fidia huyo atakuwa tena hayupo, wala fidyatu alaihi. Lakini walmaridhu alladhi, na mgonjwa ambaye yashqu alaihi siyamu fi ayami saif, anapata yeye maumivu katika nyakati zile za masika za kiangazi, labda kutokana na joto kali, ufungaji wake yeye inakuwa shida, joto hawezi kuhimili, hawezi. Lakini pia fi ayami shitai, katika yale masiku ambayo ya kifuku, hali ya baridi kali, Ramadhani imemkuta katika hali hiyo, hawezi.
Huyu naye inakuwaje? Anasema yuftiru, lakini wa alayhi alqada'u inda tamakini wala fidyatu alayhi. Huyu pia hawezi kutoa nini? Fidia. Huyu anasema atakula na juu yake yeye atalipa. Inda tamakini wala fidyatu alayhi, wakati itakapokuwa imemwezekania na hali yake ya kawaida. Ndugu zangu, tulikusudia tuvisome vipengele vitatu. Katika kipengele hicho tulikusudia tumuelezee mtu mwenye ujauzito na mtu mwenye kunyonyesha. Kwa hiyo muongozaji Sheikh Tunda, ukiona miongoni mwa ratiba zako zinakaribia kuwa dakika zangu zimeisha, basi usisite kuja kunivuta kanzu na kuniambia bonda huu tuendelee kitu kingine. Na kwa sababu mimi ndo nimekuwa msemaji wa kwanza, kwa hiyo sitakiwi pia kuchelewesha, kwa sababu msemaji mkuu ni shekhe. Sasa sisi kwa kuwa watandika majamvi, basi haja yetu ni kuweka utaratibu huu ili shekhe asipate kulowana. Kwa hiyo tukisome hii faslu nyingine ya pili ambayo inasema hal tasumu alhamilu walmurdhi'u, je, anaruhusiwa kufunga mnyonyeshaji na mjamzito? Hal tasumu alhamil walmurdhi'u, je, anafaa kufunga, anaruhusiwa kufunga mtu mjamzito au yule anayenyonyesha? Jibu, sikiliza sasa jibu lake la hukumu ya mtu mjamzito na mtu anayenyonyesha. Haya ni mambo ambayo kila siku mtaani tunaulizwa. Utasikia hivi shehe, mimi bwana mjamzito, lakini vipi nifunge? Inafaa kufunga? Mwingine ananyonyesha, shehe mimi nanyonyesha, vipi lakini naweza kufunga? Sikiliza majibu haya, umjibu. Mwambie yajibu siyamu ala alhamil, ni lazima kufunga kwa mtu mjamzito, mwanamke mjamzito, wal murdhi, na mwanamke anayenyonyesha anatakiwa afanyeje? Afunge, lakin kwa sharti in lahqaha dharara, ikiwa yeye hayatampata madhara ya huko kunyonyesha kwake au ya huo ujauzito wake, akiwa anaamini kwamba mimi ujauzito nilionao nikifunga hakutakuwa na madhara yoyote, basi anaruhusiwa kufunga. Au mimi mtoto huyu nimnyonyesha, ikitokea nimefunga maziwa haya hayatakata kutoka, kwa sababu inawezekana umefunga ikafika hatua maziwa mtoto akitaka kunyonya hayatoki, sababu umefunga. Wewe unatakiwa ufungue, kwa sababu tayari kwako yamekukuta vipengele ambavyo vinakufanya wewe usifunge. Kwa hiyo akasema ikiwa yamemkuta hatapata yeye matatizo au dharara, mambo ambayo yatakompata yeye, yatakomfanya yeye anapata mazingira ambayo yatashindwa yeye kufunga, au mashakata ghairu mu'tadan, au akapata matatizo ambayo yeye yako nje ya uwezo wake, fa aftarana, anasema hao wote watafanyeje? Watakula. Lakini wa alaihima, na juu ya hao wote wawili, mjamzito na mnyonyeshaji, alqadau, watatakiwa walipe. Fa in kana almuftar, ijapokuwa wao wamekula, khaufan ala aljunaini, ikitokea wamekula kwa kuhofia juu ya mimba, mtoto aliyo ndani ya tumbo, mifikia hatua kwamba mimi kufunga siwezi, nahisi nikifunga mtoto huyu ndani atadhoofika, akiwa ameacha kufunga kwa kuhofia mtoto aliyokuwepo ndani, au tifilu, au anahofia yule mtoto anayenyonya kwamba mimi nikiacha kufunga mtoto huyu atadhoofika huyu. Sasa anasema fatajibu fidyatun, hao watawajibika kufanyaje? Kutoa fidia, ma'al qada'i, pamoja na nini? Na kulipa qadha. Yani maana yake umehofia, mwanamke amehofia kufunga kwa sababu ya kitoto kilichopo ndani ya tumbo, huyu sharti lake atafanyaje? Atalipa fidia na nini?
na kulipa qadha. Fatajibu fidiyatu ma'a alqadha, atalazimika kutoa fidia pamoja na kulipa ile funga. Lianna hadha, kwa sababu hayo, lianna hadha, kwa sababu huko kula kwake, ittafa'u bihi tiflu, ni manufaa kwa sababu ya mtoto, sio yeye. Kwa hiyo kama alikula kwa sababu ya manufaa ya mtoto, basi atatakiwa walfidyatu, atoe fidia maa alqadai, pamoja na kulipa nini? Qadha. Walfidyatu it'amu miskin, na fidia yake maana yake ni nini? Ni kulisha masikini an kulli yaumin aftarta bihi, kwenye kila ile siku ambayo yeye atakuwa anafanyeje? Anakula. Nadhani haya ni miongoni mwa machache yaliyokuwa mengi ambayo tuna wajibu kuyafahamu, na kwa sababu lengo letu ni sisi kuukaribisha mwezi mtukufu, na kwa sababu kutakuwa na darasa mbalimbali katika misikiti mbalimbali, haya ndiyo majambo ambayo yanatakiwa maimamu wenzangu, maustadhi wenzangu, tujipange kuwaeleza waumini haya. Kwa kikazi hichi tukasema tuyaanze yote kuyadadafua. Mwenye kusafiri naye hukumu yake nini? Yule ambaye amechelewa kuoga janaba alfajiri, labda mfano kwamba wewe umekula daku usiku, umekula daku kala daku tena, tamaki ukajishtukia umeamka saa 3 asubuhi. Je, kuhusiana na hii janaba na funga yako hukumu ikoje? Je, funga nayo? Unawezekana watu wengine wanajiona wakiamka na janaba akajiona funga ana akala. Sasa haya kama maimamu natakiwa tuwaambie waumini hukumu ya mtu ambaye ameamuka asubuhi na hali ya kuwa na janaba, iwe saa 2, iwe saa 3, iwe saa 4 hajakoga, huyu funga yake ipo, ila ndo akaoge. Funga yake ipo vile vile. Sasa haya ni mambo ambayo watu wengi yanawatatiza sana. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Shekhe na jopo lake pamoja na uratibu wa katibu wetu Shekhe Tunda kwa kulifikiria hili. Basi tuweke utaratibu walau kila msikiti tutenge muda ili haya majambo tuwaeleze watu wetu. Imani yangu kwa haya machache, muda wetu haututoshi, haitoweza na haitakuwa vizuri tukasoma, lakini yako mengi sana, kupiga mswaki, sijui yako mengi ambayo tunatakiwa tuambizane na tufahamu. Haya darasa Mheshimiwa Sheikh ataandaa.